Sasa hii video hii inaelekeza namna tunavyotoa pesa Binance ili ziingie katika laini zetu. Yaani kama unatumia Tigopesa, kama unatumia Mpesa, kama unatumia Airtel Money, basi kuna namna ya kutoa hizi USDT ambazo umezivuna kupitia Royal Q hapo Binance. Basi unaweza kuzitoa faida zako zile, unaweza ukatoa faida zako basi ukafanyia mambo mengine. Kwa hiyo kuna namna ya kutoa hizi pesa hapa Binance. Unatoaje? Utafungua application yako ya Binance, utaifungua. Ukifungua itafunguka hivi. Ikishafunguka hivi, utakuja utagusa hii sehemu ya kulia chini palipoandikwa wallet. Hapo mshale ulipoelekeza hapo chini hapo palipoandikwa wallets. Kwa hiyo utapagusa. Ukishapagusa utakuja utagusa hii sehemu iliyoandikwa funding hapo juu hapo funding, ndio USDT zako inabidi zikae hapo. Kwa hiyo utagusa funding. Ukishagusa funding utakuja utagusa hii sehemu iliyoandikwa P2P, utapagusa hapo P2P. Ukishapagusa hapo P2P, patafunguka. Hapa ndo tunakutana na mawakala wetu wa Kitanzania. Sasa kuna sehemu mbili, kuna buy afu kuna sell. Sasa kwa kuwa mimi nataka niuze dola zangu ili nilipwe ingie kwenye simu yangu, basi nitagusa hii sehemu iliyoandikwa sell. Ila ningekuwa nataka kununua dola ziingie kwenye simu yangu, basi ningegusa hii sehemu iliyoandikwa buy. Kwa hiyo sasa hivi mimi nitagusa sell, maana nataka niuze dola zangu ziingie katika simu yangu. Kwa hiyo nitagusa hii sehemu iliyoandikwa sell. Nikishagusa sehemu iliyoandikwa sell, sasa hapa ndio mawakala nawaona nitakao wauzia ili wanitumia hicho kiasi. Sasa natumia mtandao gani? Mimi natumia Tigo. Kwa hiyo naangalia pia wakala ambaye anatumia Tigo katika kununua. Sasa kuna huyu Zackboss, tukiangalia hapa pia naye anatumia Tigo, lakini kuna huyu Miss Power naye anatumia Tigo. Kwa hiyo mimi nataka nimuuzie huyu Zackboss. Kwa hiyo nitagusa sehemu iliyoandikwa sell. Hapo palipoandikwa sell nitapagusa. Nikishapagusa hapa kwenye amount nataka nimuuzie kiasi gani? Mimi nitamuuzia dola 16 tu. 16 ndio nitakazomuuzia. Kwa hiyo nitagusa hiyo 16. Alafu kwenye payment method nitagusa hapa, nilishapaseti. Kama ni mgeni wa Binance basi tutakurekebishia ukishakuwa na Binance yako. Nitapagusa hapo. Nikishapagusa nitachagua sasa ile payment method yangu kwamba anilipe. Sasa atalipa kupitia namba gani? Namba yangu ni hii hapa, afu jina litatokea Zaidi Ombeni Mndeme. Kwa hiyo nitagusa sehemu yoyote hapo mshale ulipoelekeza, nitapagusa kama hivi. Nikipagusa kama hivi, basi lile jina litajipanga hapa, na zile dola zangu 16 ndio hizi hapa, na atanitumia 43,188 ndio atakazotuma. Kwa hiyo nitagusa hii sehemu iliyoandikwa sell, nitapagusa hapo palipoandikwa sell. Nikipagusa hivi nasubiri anitumie hiyo pesa. Kwa hiyo pesa atakayotuma ni 43,188 ndio pesa atakayotuma. Kwa hiyo tusubiri atume. Huwa ni rahisi sana kutoa pesa huku, ndio maana tunasema huku unakuwa huru na mtaji wako muda wowote, kwa sababu unakaa nao ndani ya Binance. Kwa namna ya kuutoa ni rahisi sana, unakuwa na total control ya kutoa hela yako, sio ile ya kusubiria kwamba labda mpaka kesho sijui masaa 24. Hii huku hakuna, ndani ya Royal Q hamna hiyo kitu, kwa sababu mtaji wako unakaa ndani ya Binance. Sasa ameshatuma na tumeona ujumbe hapo unaonekana hapo juu message, ameshatuma. Kwa hiyo tunatakiwa sasa ngoja tukahakiki sasa kile kiasi kwamba kweli ametuma na kilichotumwa ndio hicho ambacho tulitoa. Kwa hiyo tunarudi, tunaweza tukarudi kwenye message zetu tukaangalia hapo mara moja. Tutaangalia haraka haraka hapa. Ni kweli ametuma pesa iliyoingia ni hii hapa. Ni hii hapa pesa iliyoingia 43,501 ndio alio mia tano na mia moja na themanini na nane ndicho alichokituma. Kwa hiyo ni kweli ameshatuma hiyo pesa, tumesha hakiki. Kwa hiyo tunarudi hapa kwenye Binance yetu. Sasa tunarudi kufanyaje? Tunarudi ili tumuuzie sasa zile dola zetu 16. Kwa hiyo tunamuuziaje? Tunakuja tunagusa hapa. Tunagusa hii sehemu iliyoandikwa received, hiyo sehemu iliyoandikwa received payment. Kwa hiyo nitapagusa hapo. Nikipagusa nitakuja nitagusa tena hii sehemu iliyoandikwa I have received, kwamba yani alichokituma ni sawa na nilichokipata. Kwa hiyo utagusa hiyo sehemu ya pili hiyo, utaigusa. Alafu ukishagusa utagusa hii sehemu iliyoandikwa confirm release. Kwa hiyo utagusa confirm release. Ukishagusa confirm release, kuna kodi sasa zitatumwa. Kama unatumia email basi utaenda kuchukua kwenye email. Kama unatumia Authenticator basi utatumia authenticator. Kama unatumia namba ya simu basi utachukua kodi kwenye namba ya simu. Kwa hiyo mimi nakuja kuchukua kwenye authenticator yangu. Kwa hiyo nitachukua hizo kodi afu nitarudi huku Binance nitazipesti hapa. Nikizipesti moja kwa moja nitakuwa tayari nimeshamuuzia. Kwa hiyo order imeshakamilika mpaka hapo na receipt yangu tayari hiyo hapo. Kwa hiyo nimeshamaliza. Kwa hiyo hivi ndio tunavouza dola kupitia tunavotoa pesa zetu Binance kwenda katika simu zetu, huwa ni rahisi sana. Kwa hiyo karibu Royal Q ili uwe na uhuru wa kifedha.